Na mtazamaji, katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tunaangazia watu wenye vipaji na ujuzi ambavyo wanahitajika zaidi kwenye soko la ajira nchini China. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wahitimu wa ufundi stadi wanahitajika sana kwenye soko la ajira la China, wakati sekta za upishi na uzalishaji viwandani zikihitaji wafanyakazi wengi wenye ujuzi. Katika juhudi za kukabiliana na uhaba wa vipaji wenye ujuzi katika soko la ajira, shule nyingi za ufundi za China zimechunguza mbinu mpya za mafunzo ili kutoa wahitimu ambao wanaweza kuziba kwa usahihi mapengo ya soko la ajira. Mjini Changsha, mkoani Hunan, katikati mwa China, wataalam zaidi ya 300 wa upishi hivi karibuni walishiriki katika shindano la upishi. Hafla hiyo ilivutia kampuni nyingi za upishi, kila moja ikiwa na mahitaji ya kuajiri zaidi ya watu 100. Wengi wa washiriki waliopokea ofa za kazi baada ya shindano. Katika mji wa Taizhou mkoani Jiangsu, mashariki mwa China, zaidi ya makampuni 40 ya ndani hivi karibuni yalihudhuria shindano la ujuzi kwa wahitimu wa shule za ufundi stadi ili kuajiri watu wenye ujuzi. Maofisa walisema kila mhitimu katika taaluma maarufu kama vile mitambo na mashine ana wastani wa nafasi 10 za kuchagua. Mwaka huu China imeshuhudia kuongezeka kwa upungufu wa watu wenye ujuzi. Kwa mujibu wa data kutoka kwa majukwaa ya ajira, pengo la watu wenye ujuzi katika sekta ya upishi ni mara 1.8 ya nafasi za utumishi wa jumla, na uwiano wa ajira kwa baadhi ya nafasi za ujuzi katika sekta ya viwanda ni 3 kwa 1. Katika juhudi za kukabiliana na uhaba wa vipaji wenye ujuzi katika soko la ajira, shule nyingi za ufundi za China zimechunguza mbinu mpya za mafunzo kama vile ufundishaji wa vikundi vidogo na mafunzo yanayohusu kazi ili kutoa wahitimu ambao wanaweza kuziba kwa usahihi mapengo ya soko la ajira. Biashara ya kuchakata zana za mashine katika jiji la Yiwu, mkoa wa Zhejiang, hivi karibuni iliajiri wahitimu 7 wapya kutoka kwa mpango wa darasa la ufundi la China na Ujerumani katika taasisi ya Zhejiang ya mafundi wa mitambo na umeme. Darasa la ufundi la China na Ujerumani ni jaribio la ufundishaji wa vikundi vidogo katika shule ya ufundi inayowaruhusu wanafunzi kuzingatia masomo yao juu ya ujuzi katika utengenezaji na udhibiti wa nambari. Darasa hili linaalika walimu kutoka Ujerumani kutoa mafunzo ya mwezi mmoja kila muhula. Katika shule ya ustadi wa upishi huko Changsha, madarasa yake ya mafunzo yanayolenga kazi huwaalika wapishi wakongwe wenye uzoefu wa kufanya kazi kwa miongo kadhaa kutoka kwenye kampuni za upishi ili kupitisha ujuzi na ujuzi wao kwa wanafunzi kupitia maonyesho ya vitendo. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni za wilaya ya elimu ya ufundi ya China, jumla ya wahitimu 1382 katika shule zaidi ya 100,000.2 kimsingi wanajihusisha na nyanja zote za uchumi. Pamoja na ushirikiano wa sekta za uzalishaji na elimu, zaidi ya vikundi 1500 vya elimu ya ufundi vimeanzishwa na kushirikisha zaidi ya makampuni 30,000.
Jumla ya vituo 24,900 vya mazoezi na mafunzo vimejengwa kwa pamoja na shule na makampuni. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.